Inakuwaje mtazamaji, karibu sana kwenye exclusive interview. Leo niko na Issa Tambuu, mimi naitwa Victor Madaha, kiongozi kwema.
Safi, niambie ndugu yangu.
Mambo anasemaje?
Mambo mazuri.
Safi kabisa.
Nakuaje? Karibu bwana.
Asante. Moja ya vitu ambavyo napenda kutoka kwako ni namna vile ambavyo unaishi na watu. Unaishi maisha fulani hivi ambayo watu wengi mpaka wameanza kuyapenda, kuvutiwa nayo, namna unavyoishi na wafanyakazi wako na nini. Issa, hii courage imetokana na nini hasa kwa maisha yako?
Hamna, ni basi tu ni vile nipo. Unajua kila mtu anakuwa ameumbwa alivyo. Unajua mimi napenda sana mautani, napenda nini. Kwa hiyo alafu mimi mtu yote kwangu anakuwa sawa tu. Haijalishi sije fedha, haijalishi vyeo, haijalishi umri, haijalishi nini. Kwa tunaheshimiana na kila mtu anakuwa yuko sawa tu sisi. Kwa sababu mimi nadhani mimi kwangu mtu mbora ni yule mcha Mungu. Lakini sijui eti fedha sio hamna tu. Ndio maana tunaishi fresh kabisa.
Wanasema mtu mwenye au bosi, mtu mwenye mafanikio, utani ukizidi sana kwa mfanyakazi au mfanyakazi akimtania sana tajiri, wengi waga ni ngumu sana. Hata wanasema bwana bosi usimzoee tajiri. Lakini kwa kweli naona ni tofauti na vijana wako wanaoishi hapa. Kwa kweli umeweza vipi sasa?
Sasa tunaishi kwa misingi. Unajua kuna utani kwenye kazi si lazima bwana, huwezi kuwa serious muda wote, hapana.
Yeah, sure.
Kwa hiyo tunatengeneza maisha fulani ambayo kila mtu anakuwa anafurahia. Mtu anakuja kazini lakini anafurahia. Kwa hiyo mimi ukija hapa kama yani sema ndio hivyo mmekuwa mmenijua, lakini zamani ulikuwa huwezi kunijua mimi. Yaani ukija huwezi kujua tu ndio tajiri ndio nini, naona tuko sawa, tunakula pamoja, tunafurahi, tunapiga story pamoja.
Yeah.
Ile tu kwa sababu tunajua ile ndio Tambuu, lakini ilikuwa wakati kipindi kile kina Juma Lokole wakija wanashangaa, kwa hiyo wana jamani ni maisha gani leo? Tunajua washazoea matajiri zao, akikaa kule ni mita 100 hamna mtu yuko peke yake, lakini sisi hapa tunapiga story,
Sawa kabisa.
tunashauriana, na hii sasa ndivyo dini yetu tunavyotaka. Huko ni dini yako bwana, ananiambia Mwenyezi Mungu ananiambia mbona ni yule mcha Mungu tu, sababu hata kuna hadithi fulani, kuna watu wa Maka zamani, kuna watu walikuwa sharti ili kupata ile kubadilisha ile Kaaba lazima uwe mtu wa Madina ile yani, lazima ile upate sasa ile kazi ya kubadilisha ile kitambaa nini ile, yani kuwahudumia wale ndio mtu wa Madina. Wakauliza kwa nadhani nyinyi kufanya hivyo ndo mtu mbora. Mbora kwa Mwenyezi Mungu ni yule mcha Mungu. Kwa hiyo hata ufanye nini, lakini ukiwa mcha Mungu kwa Mwenyezi Mungu anakuwa mtu bora sana. Kwa hiyo hapo ndo maana tunaishi katika misingi ya kuhurumiana, kupendana, kushauriana. Sisi kwetu hapa sio eti fedha. Tuna sawa, hatuna Mungu. Hata mimi zote tunasemaga ukimwona mtu eti kwa sababu ya fedha zake anawanyanyasa wengine, huyo mshamba. Hajajua maana ya fedha, kwa sababu fedha si za kwako.
Mshamba.
Yaani unajua pesa zinakuwa za kwako wewe. Watu wengine haziwanufaishi na chochote. Labda kama utakuwa unawagaia. Lakini kama uwagai haziwanufaishi.
Yeah.
Kwa hiyo hata kama pesa zako haziwanufaishi, haya sasa ukiwalingia, ukiwanyanyasa na kusaidia nini? Kwa ni ushamba.
At least uwepo wako wanufaisha.
Wanufaishe tu.
Nimekuuliza hili nimeona jana Diamond alikuwa na Marioo, Ommy Dimpoz na Jux. Wakawa anazungumza kwenye gari, anasema kwamba vijana tafuteni sana pesa, fanyeni kazi sana, acheni kulaumu uongozi fulani, mara hiki mara hiki. Kauli ambayo kidogo imeleta tofauti tofauti, wamepokea tofauti ule ujumbe, wengi wakisema kwamba watu wakifanikiwa sometimes wanasahau walikotoka, kwamba kuna kuhasa huko chini, tukumbukeni na sisi. Kwa hiyo ulivyoiona ule ujumbe ambao alikuwa anautoa Diamond na namna vile ambavyo mitandao imereact, watu tofauti tofauti, mbona kina Nifa pia amezungumza yao. Kwa kweli hasa ni kitu gani umekipata pale?
Hivi sema bahati mbaya sijasikiliza amesemaje Nasibu?
Alizungumza kwamba alikuwa kwenye, sio alikuwa ametoka sehemu gani, alikuwa yeye Jux na au namtajia, akawa anazungumza kwamba vijana tafuteni pesa, kazi, yani fanyeni kazi, Acheni kulaumu serikali na vitu vingine.
Yaani kwa kama anawadhihaki fulani au? Sasa kudhihaki haifai.
Yaani kila awamu mnalalamika, kila awamu mnalalamika.
Ndio nasema kudhihaki unajua haifai. Kwa sababu ukimdhihaki mtu ambaye anakuwa hana, anaona kama unamkosea.
Yeah, ni kweli.
Lakini mwisho wa siku watu wanatakiwa tufanye kazi, tutafute riziki, lakini yote ya yote 9 10 yote, Mwenyezi Mungu ndo anatoa riziki sasa. Umeshanifahamu? Mwenyezi Mungu ndo anatoa riziki. Si wengine tunaweza tukawa tuna jitihada tunafanya nyingi. Unajua kuna mtu anafanya makazi mengi lakini hafanikiwi. Kila mtu anakuwa Mwenyezi Mungu amemkadiria. Hata Nasibu sio labda yeye ana uwezo mkubwa kadhani ni jitihada zake. Kina Jux hivyo ni Mwenyezi Mungu ndo amemkadiria ile kile kitu.
Ni Mwenyezi Mungu akambariki.
Kwa hiyo ukiona Mwenyezi Mungu amekadiria, sasa sidhani kwamba eti umekitafuta kwa jasho lako. Wako watu wangapi kama wewe lakini hawajafanikiwa. Kwa hiyo ukiona una nafasi nzuri, ukiona una nafasi nzuri, ukiona una kipato kikubwa, usitumie kipato kile kuwanyanyasa wengine, kuwadhihaki, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu amekataa. Unaelewa? Lakini natakiwa kutumia kipato kile kuwaonesha watu njia sasa. Kwa bana, fanyeni hivi, fanyeni hivi, kutoa ushauri mzuri hali ya kwamba wengine wasijisikie vibaya. Unaelewa?
Ni sahihi kwamba hii kauli watu wanasema kwamba wenye nguvu wanaungana kumkabili aliye mnyonge, lakini wanyonge wanashindwa kuungana kumkabili mwenye nguvu. Kwa nini inakuwa ni ngumu sana hiyo?
Sasa ukiwa na mtu mwenye uwezo anataka kumkabili mnyonge, ni mtu mbavu, mpumbavu huyo.
Kwa sababu hata dini zinatuambia ukiwa na uwezo unatakiwa wasaidie na wengine. Yaani wale ambao hawana uwezo hakikisha kwako wewe wananufaika kupitia wewe. Ni kitu kibaya na hakifai kama wewe ni tajiri afu jirani yako analala njaa. Ni dhambi, unakwenda motoni. Yaani wewe una fedha tajiri, jirani yako nyumba ya nyuma analala njaa. Hiyo ni dhambi.
Na namna yote labda mlifikiria kwamba biashara hii ya magari leo inaweza kuwafikisha hapa mlipo, ambapo kila watu wanatamani kuja hapa, kila watu wanatamani kuongea na nyie.
Hamna, hapana. Unajua mimi siku zote tunawaambiaga Mwenyezi Mungu anakupa kitu kwa wakati, alafu bila wewe kufahamu, na anatoa bila ya hesabu.
Wakati sahihi. Yeah. Yes.
Mimi niwaambiaga historia. Si niwaambiaga historia ni hivi. Tumeanza tuna gari tena tatu. Mimi napenda, unajua mimi napenda kucheka toka zamani.
Yeah.
Dotto namjua zamani sana yani kabla nyinyi watu wa media, labda na watu wa Kinondoni eneo hili. Sababu Dotto nyumbani kwake ni pale. Labda watu wa eneo hili walikuwa wanamjua wa Kinondoni, wale watu matajiri tajiri wanamjua Dotto kutoka kitambo. Kwa sababu ni mtu wa maneno. Kwa nami namjua kitambo. Yale maneno yake mimi nilikuwa nacheka sana. Sana sana. Dotto ananichekesha, niwe nacheka. Kwa hiyo wakati tumefungua biashara hii, mimi nikawa nategesha simu, akianza kuongea maneno yake. Sasa Dotto unajua uzuri ukitaka umpate simu andae. Yani sasa Dotto tuzungumzie hicho wote, kwa hiyo mwache tu.
Tuanze.
Aanze wewe nini wewe bwana? Una chochote una yani yale maneno na aflow, umeshanifahamu?
Afro.
Kwa hiyo ndo unampata pale. Sasa mimi nilikuwa nategesha video na ziposti TikTok. Kilicho mimi natumia TikTok.
Yeah.
Sasa zikawa zinapata content kubwa, unajua video 100,000 200,000.
Namba zinaenda.
Watu wanajiuliza huyu ni nani? Na mbona anaitwa Dotto? Anatumia account gani kipindi hicho? Hajui hata Instagram ni nini. Kwanza ngambia Instagram akamwambia nini? Hajui lolote.
Haelewi.
Sasa zikawa zina kwenda yani kiasi kwamba ikawa trend, kila mtu yani nikipiga wanashare wasanii wanachukua wanazileta Instagram zina trend sana. Hizi zinaondoka kweli kweli. Umeelewa? Hata tukamshauri, niambia Dotto inabidi ufungue account sasa. Ndio nini sasa hajui. Tukamta mtu wa IT akafungua account na akaandika Dotto Magari.
Gari.
Kwa hiyo sasa mimi watu wakinisumbua TikTok naambia anaitwa Dotto Magari, nini Instagram utampata. Umeelewa eh? Kwa hiyo historia ilianzia hapa, lakini mwisho wa siku baada ya miezi kama 6 7 do mwaka mmoja Dotto akawa mtu mkubwa akajulikana na nchi nzima. Lakini hata na mimi pia ikanisaidia kwa kiasi kikubwa, na mimi pia watu wamenifahamu sana sana kupitia Dotto. Mimi wamenifahamu watu wengi. Wewe 99% yani. Kwa hiyo umeona Mungu anakuwa na sababu eh. Kwa kupitia mimi Dotto amekuwa mtu mkubwa, lakini pia kupitia Dotto mimi tumefanya biashara vizuri.
Yeah, kweli.
Sisi ukizungumza wauza magari sasa hivi Tanzania hii ni lazima uzungumzie Tambuu Motors.
Tambuu Motors.
Yaani ukizungumza muuza magari Tambuu Motors, inakuwa ni kitu kikubwa sana, wanatuunga mkono, wanatusupport. Lakini hata nyinyi media, unajua mwisho wa siku media ndio kila kitu.
Ndio ina push kwa upande mkubwa.
So kila mtu anafuatilia Instagram. Kuna mtu mwingine ajui anafuatilia YouTube. Kuna mtu mwingine Tambua wajui, lakini anaijua nini?
Yeah.
Lokoma wanaijua nini sijui Bongo Plus, umeshafahamu.
Bongo Plus.
Kwa hiyo anakuwa ni sehemu ya kuwafikishia Watanzania ile habari. Kwa hiyo tunawashukuru nyinyi waandishi wa habari, tunawashukuru wanaotuunga mkono, waendelee kutunga mkono wasituchoke. Lakini pia tunapowakosea watusamehe, kwa sababu unajua kuna content zingine unaweza kuzipandisha watu wakaona, wakaona wewe
Ni kweli. Ya kweli.
Kama mnawaziaje?
ukaona nzuri umeipenda, lakini mtu akaona kama unawaziaje. Kumbe ni content.
Yeah.
Kuna content moja nilipandishaga mpaka leo ipo, sikuifutaga. Nilikuwa nazungumzia utani tu, nimerekodi magari, ni content ambayo ukiangalia kwenye Instagram ina namba sana. Nikawa nasema wewe kwa nini kwa elimu yako ya degree hili sahau kabisa, sawa. Bwana. Nilipakia comment kama 2500 hivi za kutukana.
Wasomi sasa.
Kwa watu wanashindwa, kuna wengine wanashindwa kuelewa kama hii ni utani na hii ni lili.
Utani biashara.
Yeah.
Lakini ukiangalia ni moja kwa moja tunataniana. Hamna mtu anayeweza, hamna mtu anayebeza elimu. Elimu ni kitu kizuri, ndio maana hata Mheshimiwa Rais Mama Samia anawekeza mabilioni ya hela kwenye elimu.
Yes, ni kweli. Kwenye swala la elimu.
Kwa elimu ni kitu kizuri. Hakuna mtu atakwambia tu usisome, ndio maana sisi wanetu tuna wasomesha, lakini hiyo ni mbinu tu ya kutengeneza content, watu mfurahi, mfanye nini.
Yeah.
Lakini tukirudi kwenye uhalisia, elimu ni kitu muhimu sana. Kila mtu anatakiwa asome, kwa sababu hata dini inaniambia lazima usome. Hata Mtume anaambiwa ya Muhammad iqra, soma. Yani lazima usome, kwa sababu usiposoma unakuwa haufahamu. Ukitaka kujua kutokusoma ni kubaya, muulize Dotto. Mtumie message, wewe vipi? Wewe mshamba nini wewe? Chukua voice note. Wewe kichombo kichombo niambie. Hawezi, hajui. Kwa hiyo hapo unapata kujua elimu ni kitu muhimu sana.
Muhimu.
Kwa hiyo
Lakini mpeleke shule.
umri ule atamfundisha mbishi huyo. Atamsaidia tu hivyo kumtaipia nini, kumpostia.
Yeah.
La mwisho naambiaje watu wanaokutazama?
Sisi tunawakaribisha sana Tambuu Motors, tupo Tambuu Motors, karibuni sana sana, ila wasanii hatuwakaribishi jamani, hem tuacheni kwanza, mtatua.
Wasanii.
Kuna siku anakasirika, kuna siku anakasirika, ukifika unakutana na nne hata wanane hapa, watatu pale, watatu pale, wawili, wana ukipiga unaona wana ya mjambo, hiyo wasanii Dotto akija, nyie vipi?
Wanataka kutoka.
Nawaitia polisi wezi nyie. Kwa hiyo
Wote wanataka kutoka.
tunakaribisha sana basi, tupo tunawashukuru, tunatunga mkono sana sana. Karibuni sana Tambuu Motors.
Asante sana.
Mimi natamani kufahamu kitu cha mwisho labda.
Umaarufu ambao mpo nao sasa, kuna namna umewaongezea sana maadui au kuna namna umewaongezea sana marafiki kwenye upande wa biashara?
Sasa sisi tumeongeza na marafiki labda kuliko hata maadui. Japo maadui hauwezi kuwaona, lakini japo sisi ukiangalia hata content zetu, ukisema unatafuta uadui basi utakuwa ni kichaa mwisho.
Yeah. Huwezi kuwaona.
Sisi hatumsemi mtu,
Kweli.
Yes.
tunataniana wenyewe, tunafanya biashara zetu sisi zote.
Ni kweli.
Sasa utakutetea uadui, basi utakuwa ni kichaa. Yaani uadui na nini sasa?
Iliweje?
Sisi tunauza magari yetu,
Yeah, ni kweli.
Kweli.
tunataniana sisi ofisini kwetu, tunakula ugali wetu, wewe useme unatuchukia, utakuwa na husta tu. Na sisi tunamwachia Allah, bwana ya Allah, sisi hatujamkosea mtu.
Ni kweli. Yeah.
Hatujakosea wewe Allah na wala mtu mwingine hatujamkosea.
Yeah.
Sasa pambana na wewe anaotaka siku tu kutogombanisha. Kwa hiyo sisi tunasemaga tunamwachia Mwenyezi Mungu, tunajitahidi sana kutokumkosea mtu, kwa sababu kitu ambacho ni kikubwa nacho ni kitu kizuri kuishi katika dunia hamna maadui. Japo huwezi kuwakosa. Kuna watu wengine unajua wanakuwa na kinyongo tu.
Sure.
Hujamfanya chochote lakini yuko hivyo kaumbwa hivyo.
Yeah, ana kinyongo chake tu binafsi.
Kwa hao nao tunamwachia Mwenyezi Mungu, tutapambana nao. Lakini sisi nadhani kila mtu amekuwa na ni rafiki yetu na tunashukuru. Asilimia watu 90 sisi hatujawahi kupata comment mbaya. Ndio maana tukiangalia tunavyopandisha huwezi kukuta eti mtu anasema kitu kibaya. Na hata ukisema kitu kibaya utashambuliwa na watu hapa hapo. Yaani utaona kabisa da, yaani ukitaka kuona sisi tuko vizuri, mimi ni post kitu afu nishambulie. Utaona, yaani utaona we.
Watu watakapokushambulia wana comment ubaya.
Ndio utajua kabisa kwamba hapa nimejichanganya. Ya, kwa hiyo tunawashukuru sana sana.
Yeah, tumalize na hili. Hivi ni msemo gani wa Dotto Magari ambao unaupenda sana?
Wewe kichogo wewe. Yaani naambia hata mke wangu wewe kichogo. Anacheka sana. Wewe mshamba nini? Sasa unajua Dotto na maneno mengi.
Yeah. Yeah.
Wanasema wewe kichogo uko wapi?
Ile kichogo ndo wenyewe. Issa, shukrani sana.
Haya, shukrani sana.
Haya baba.